Kwingineko, katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni pamoja na kundi la wafanyabiashara hapa jijini Nairobi wamepinga vikali madai kuwa kundi haramu la Mungiki limeanza kuota mizizi tena eneo la Kati, wakionekana kulikemea kundi la wabunge kina mama ambao wiki iliyopita walitoa madai hayo. Kioni anasema kuwa hiyo ni njama mbaya ya kisiasa inayohatarisha maisha ya maelfu ya vijana kutoka Mlima Kenya ambao sasa huenda wakajipata taabani na walinda usalama. Vilevile wameipinga vikali ripoti ya kamati ya maridhiano ya kitaifa NADCO, wakisema kuwa haijashughulikia kunradhi azma ya Wakenya.
Mount Kenya hakuna Mungiki. When we come together as people from Mount Kenya, you will be very naive. In fact, let me use a very difficult word. I will not use it. But you'll be very naive to think that you are going to call us Mungiki. Sasa hawa ni Mungiki.
Watatuita tu hivyo.
Yes, kwa sababu wengine wako hapa, hawa ni watoto wa wale walikuwa wanasema mama wakisema ati Mungiki imeamshwa Mount Kenya. Ama unafikiria hawa sio mama zenyu? Some of those are old ladies, 60, 70 years plus. So many of these people here are their children. Hawa sasa ni Mungiki. Hiyo ujinga tuliachana naye wakati ya Moi.
Pana.
Tusiletewe wakati huu. We have no Mungiki in Mount Kenya. We will gather together. We will discuss at whatever forum, because the people hardest hit economically. Zile biashara nyingi, wale watu ambao wamepoteza nafasi ya kazi wengi zaidi wametoka Mount Kenya.
Naam, tukisonga mbele, watu wanaoishi na ulemavu nchini wapatao 100,000.